Ukimuona mbwa anakukimbizia au amekung'ata, manake mbwa ni roho ya uzinzi. Unashangaa mbwa anakukimbizia kwenye ndoto na amekung'ata, na akishakung'ata unachukulia kawaida kwamba nilikuwa nakimbiziwa na mbwa kwenye ndoto hivyo unachukulia simple simple. Nataka nikwambie kama ni mpendo ulio ndani ya Kristo, ukiona mbwa manake unaonyeshwa roho ya uzinzi na kufuatilia. Manake unatakiwa kuikataa hiyo roho, kwamba naikataa in the name of Jesus, ninaikataa in the blood of Jesus, naikataa hiyo roho ya uzinzi kwangu mimi. Ukiona mchungaji unaonyeshwa hiyo roho ya umbwa, manake tafsiri yake ni kwamba kanisa linavamiwa au kanisa lina kuna mtu yuko hapo ni mzinzi katikati ya ile kanisa. Au kuna roho zinakufuatilia we kuhani au mchungaji, kwa maana kuna roho zinakufuatilia, unatakiwa uwe makini. Au kuna binti ametumwa anataka azini na we mchungaji, au afanye nini, ametumiwa kama agent. Maanake unapoonyeshwa mbwa, manake ni roho ya zinaa, roho ya uzinzi. Mbwa anapofanya, kwa nini mbwa? Kwa nini mbwa ni tafsiri yake ni uzinzi? Manake mbwa hata unapomuona akiwa anafanya uzinaa zake au uzinzi hapo, anafanya bila aibu, na unamuona yuko hapo peupe anafanya hizo uchafu wake, hana shida. Sasa hiyo ni roho ya uzinzi unapoiona. Mfano unaweza ukaonyeshwa mlango wa kanisani, mbwa zinaingia zimejaa pale wanapokaa washirika, manake watu wote pale asilimia kubwa manake wamejaa hiyo roho ya zinaa. Unahitaji kuwasaidia. Mungu anakuambia unatakiwa kuwasaidia, manake kuonyeshwa mbwa manake ni roho ya uzinzi imeingia ndani ya kanisa. Sasa wewe unayekimbiziwa na mbwa kwenye ndoto, jua hiyo ni roho ya uzinzi. Ukiwa na mwanandoa unaiona roho ya mbwa, manake ni roho ya uzinzi. Kataa kwamba nakataa kusaliti ndoa yangu, nakataa kuwa na roho hiyo ya uzinzi, nakataa kuanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Na hebu hivyo, manake Mungu anapozungumza na wewe, manake anataka anakupa taarifa mapema ili uweze kupambana na hiyo hali. Mungu akubariki. Umejua namna ya pili kwamba umbwa ni roho ya uzinzi. Hebu ishughulikie barabara na Mungu akubariki. Kama una swali, una comment, nitakuwa naweka namba zangu za simu hapo, lakini kuna nitakuwa unaweza kushusha comment zako hapo chini. God bless you. Mungu akubariki. Amen.